Viongozi wa Tana River wanalalama baada ya kaunti hiyo kukosa usambazaji wa chakula cha msaada ambao ulipeperushwa na Rais Daktari William Ruto. Wawakilishi wadi kutoka Tana Kaskazini wanahimiza serikali ya kitaifa na ya kaunti kusambaza malori ya maji ili kuokoa maisha na wanyama kutokana na ukame unaoshuhudiwa. MCA wa wadi ya Sala Mahmud Ali anasema shule zinafungwa kutokana na njaa ya muda mrefu huku wanawake na watoto wakiathirika zaidi. Maimuna Maka anasema kwamba wanawake hubeba mzigo mkubwa wa ukame wanapotembea kwa zaidi ya kilomita 24 kutafuta maji kwa ajili ya familia zao. Kwa upande wake, gavana wa kaunti hiyo anasema kwamba kwa kawaida hushirikiana na mashirika ya kibinafsi katika kukabiliana na ukame.
Shida yetu ni ukame. Isitoshe kuna ma schools sasa imefungwa. Zile shule zimefungwa kwa sababu wazazi hawana fees ya kulipa. Mfano jana nilikuwa Mororo High. Shule imefungwa, watoto wote wamefukuzwa. Mzazi baba hayuko. Ameenda na ile mbuzi 5 ama 10 ako naye huko msituni kabisa, amepotea naye. Mama hana la kusema. Vile dada yetu amesema, kina mama na watoto wanahangaika kabisa kabisa vijijini. Isitoshe wafadhili ni wachache katika Tana River. Serikali yetu kupitia gavana yetu tunaomba tafadhali mambo ya maji na chakula iangaliwe haraka iwezekanavyo. Tuko tayari kusaidiana.
Ukuta hata hiyo maji ni foleni, na unaweza kuta mtu anaweza shinda hapo hata atoke hapo kama saa 2 au afike kwa nyumba karibu saa 7 za usiku. Kwa hivyo sisi tunaomba kama akina mama, tafadhalini, kupitia gavana wetu na hata serikali kuu, tafadhali tunaomba muje mrescue hii watu, kwa sababu akina mama wako na shida sana, na isitoshe hali yao imedhoofika.